Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, tunamshukuru Mungu tena ametupatia nafasi ya kuendelea kujifunza neno lake takatifu. Tumie fursa hii kabla hatujaendelea kujifunza kutoka katika neno la Mungu kukualika tupate kuomba. Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenyezi uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa upendo na huruma za pekee zinazotukirimia nafasi ya kuishi. Tunapotafakari neno lako la uzima, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, mahali ambapo tunaendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ufunuo ambao Yesu aliuleta kupitia malaika kwa mtumishi wake Yohana, kitabu cha mwisho kabisa ambacho kimefunuliwa kama ujumbe wa mwisho kwa kanisa la Mungu la nyakati za mwisho. Tunapokuwa tunaendelea kujifunza kutoka katika kitabu hiki cha Ufunuo, kumbuke ya kwamba ni kitabu ambacho kimefunuliwa kwa wanadamu wote na kimebeba ujumbe wa mwisho wa wakati wa mwisho. Ndiyo maana katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kabisa na lile fungu la 3 ambalo mara nyingi huwa nalisoma, inasema, heri asomaye na wao yasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Heri imetolewa kwa wale ambao wanasoma katika kitabu hiki cha Ufunuo na wale wanaosikia kutoka kwa wahubiri mbalimbali, ikiwa na maana ya kwamba ujumbe uliomo, unabii ulioandikwa katika kitabu hiki haupaswi kufungwa kama ilivyokuwa kwenye kitabu cha Danieli, maana wakati wake u karibu. Na kwa sababu hiyo tumeanza kujifunza kuanzia sura ya kwanza na tunaendelea sura ya pili na ya tatu. Tulikuwa tukijifunza juu ya makanisa saba, nyakati saba za kanisa la Mungu zilizokuwa zimetabiriwa na kuonyeshwa katika unabii huu. Na katika somo lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya kanisa la Laodikia, kanisa la mwisho ambalo baada ya hilo hakuna kipindi kingine cha kanisa. Ni kanisa linaloishi katika kipindi cha mwisho kabisa cha wakati wa historia. Baada tu ya hatima na mchakato wa ukombozi kukamilishwa, tuliona ya kwamba ni marejeo ya Yesu mara ya pili. Na atakapokuja kama mfalme, wale wote waliofuata maelekezo na kumkubali katika maisha yao kwa kipindi cha safari ya kanisa lolote walilokuwa, kwa mfano kanisa la Efeso, kuna watu wa Mungu walikuwa katika kipindi hicho cha wakati wa Efeso, na katika kipindi hiki cha Laodikia pia kanisa, watu wanaoishi katika kipindi hiki watakaomkubali na kuyaishi mapenzi yake, atakapokuja mara ya pili, wale walio hai watabadilishwa na wale waliokwisha kufa watafufuliwa na kuishi tena katika umilele uliokusudiwa na Mungu wakati alipokuwa anaumba ulimwengu. Leo tunaendelea kujifunza katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 4. Tutajifunza kitabu hiki chini ya neno linalosema mlango uliofunguliwa. Mlango ambao umefunguliwa kwa wanadamu, ndiyo mada tunayoipata kwenye kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 4 tunayoanza kujifunza. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la sura ya 4 na lile fungu la kwanza hadi la 11, maneno yafuatayo yanasema: baada ya hayo naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni, natazama na sauti ile ya kwanza niliyoisikia, sauti ya baragumu ikanena nami ikisema, panda huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Nabii Yohana anaambiwa baada ya hayo mambo uliyoyaona, vipindi saba vya nyakati za safari za kanisa la Mungu, kuna mambo mengine unayopaswa kuyaona.
Akaalikwa kupanda mbinguni katika maono ili aonyeshwe mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na fungu la pili anasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Kwamba malaika anamuonyesha Yohana kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya hicho kiti cha enzi. Kumbuka tulipokuwa tunajifunza hasa katika lile kanisa la Philadelphia, tuliona mlango uliofunguliwa aliyouahidi Yesu, mlango ambao hakuna ambaye angeweza kuufunga. Ukisoma kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 3 ukasoma na lile fungu la 8, Yesu anasema, na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitimiza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mlango huu ambao tuliuona katika kipindi cha kanisa la Philadelphia, mlango uliofunguliwa ambao hapana anayeweza kuufunga, Yohana anauona vizuri ukiwa umefunguliwa kwa wanadamu wote. Na mlango huu uliofunguliwa mbinguni ni mlango wa wokovu, mlango ambao kila anayehitaji kuokolewa hatapotea. Kila anayehitaji wokovu, mlango uko wazi. Kwa hiyo tunaona kwamba mbinguni mlango uko wazi kwa kila mtu, kila mtu bila kujali matendo aliyokwisha kuyatenda katika maisha yake ya nyuma, bila kujali maisha yake yakoje, mradi tu afike mahali azingatie moyoni kuyafata maneno ya Mungu, huyo mtu amefunguliwa mlango wa wokovu. Huyo mtu amefunguliwa mlango ambao hakuna atakayeufunga isipokuwa Yesu Kristo. Maana katika somo lililopita tuliona ya kwamba Yesu ataendelea na kazi ya huduma ya kumhudumia mwanadamu mpaka atakaposema imekwisha na atangaze hatima ya mwisho wa rehema. Lakini kwa sasa mlango uko wazi. Mbinguni Yohana anaonyeshwa kabisa ya kwamba mlango uko wazi. Mlango una shida tu kwa mwanadamu, maana mwanadamu moyo wake una mlango unaohitaji hiari yake kuufungua. Na ndiyo maana tulipokuwa tunajifunza juu ya kanisa la Laodikia, tuliona kitu ambacho Yesu alikisisitiza kwenye sura ya 3 na lile fungu la 20. Yesu alisisitiza kwamba tazama, nimesimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu yuko mlangoni anabisha, anabisha kwenye mlango wa moyo wa mwanadamu, lakini mlango wa mbinguni juu ya wokovu wa mwanadamu umefunuliwa, uko wazi. Hakuna anayezuia mtu anayetamani kwenda mbinguni, ila kwa mwanadamu, kwa sababu ameumbwa na utashi wa kuamua mwenyewe. Yaani Mungu hakumuumba mwanadamu kama robot, alimuumba akampa uhuru wa kuamua. Sasa huduma inayoendelea katika mbingu ni Yesu kushuka kuwahudumia wanadamu kupitia wanadamu wenzake na kupitia injili inayohubiriwa ulimwenguni. Anabisha sasa kwenye milango ya wanadamu, kwenye milango ya mioyo ya wanadamu. Kwa maana nyingine ni kwamba mlango wa mbinguni ukiwa wazi, mlango wenye shida sasa ni mlango ambao uko kwenye moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu unahitaji ufunguke ili neno la Mungu lipate nafasi ya kuingia, neno ambalo litaleta utakaso, neno ambalo litamfanya mtu akombolewe. Maana kwa kusikia watu wataokolewa, kwa kusikia neno litaleta utakaso, kama Yesu alivyosema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 17 na lile fungu la 17 kwamba watakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Mtu anapolisikia neno la Mungu akalipokea, lile neno linaleta utakaso kwake. Kwa mfano, neno linasema ya kwamba kila aaminie na kubatizwa ataokolewa. Ni neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ukilipokea unatakaswa, ukaamini, ukabatizwa, ni ahadi ya Mungu itatimizwa kwako kwamba utaokolewa. Kwa hiyo Tunapokuwa tunajifunza juu ya huu mlango ulio wazi kwenye hii sura ya 4, mlango ambao hautafungwa, mlango wa ajabu uliofunguliwa kwa kila mtu. Kwa maana nyingine ni kwamba wanadamu watakaopotea ni wale ambao wamechagua wenyewe kupotea, lakini mpango wa ukombozi haujamwacha yeyote nje ya wokovu. Na mlango uliofunguliwa kama tulivyojifunza, tuliona mambo mawili makubwa kwamba ni mlango wa maombi ya mahitaji ya kawaida na yale mahitaji ya kiroho, kwa maana ni mlango wa maombi ya toba. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 15 na lile fungu la 16, Yohana sura ya 15 na lile fungu la 16 anasema siwaiti tena watumwa. Yohana sura ya 15 fungu la 16, siwaiti tena watumwa, kwa maana watumwa hawajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Upendo wa Yesu kwa wanadamu umekuwa mkubwa kiasi kwamba amewaruhusu wanadamu kuwa sio watumwa tena kwake, ni watu ambao amewafanya kama ndugu zake, na hakuna siri yoyote ambayo ameificha kutoka kwa Baba yake. Na kitendo hicho kinamfanya mwanadamu mlango ufunguliwe wa kuwa na Mungu wake karibu, kama kuwa na rafiki yake. Na mlango huo ni mlango wa wewe kwenda mbele zake hata kwa maombi. Tulijifunza katika vipindi vilivyopita kwamba sasa si wakati wa kufanya maombi yako kupitia kwa mtu yeyote, kupitia kwa kuhani yeyote, kupitia kwa mchungaji yeyote, kupitia kwa kasisi yeyote. Maana watu wamejitokeza katika enzi za zama za giza, watu waliingiza mkanganyiko mkubwa kiasi kwamba wanadamu wakafundishwa kwenda kufanya toba kwa wanadamu wenzao wa dhambi hata kuliko wao. Kitendo hicho ambacho kinafanya wanadamu wao watumwa wanadamu wenzao badala ya kuwa watakatifu na watu wenye amani na wasio watumwa mbele za Mungu. Kwa hiyo mlango umefunguliwa. Huu mlango ambao umefunguliwa tunaousoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 ni mlango unaokuruhusu kwenda mbele za Mungu wako kwa maombi yeyote, ikiwemo maombi ya toba, ikiwemo maombi ya mahitaji yako ya msingi, unapaswa kwenda mbele zake. Na ni mlango wa Injili na upatanisho pia. Ni mlango ambao tulijifunza ya kwamba ni mlango wa Injili kwa watu wote. Injili mlango umefunguka wa kuhubiri Injili kwa kila mtu. Ndio maana Yesu aliagiza kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 16 na lile fungu la 16 kwamba habari njema ihubiriwe kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokolewa. Kwa hiyo utaona hapo sharti ni moja tu, mtu kuamini. Ukiamini ukafata maelekezo hayo utaokolewa. Lakini mlango wa Injili uko wazi kwa kila mtu. Yeyote atakayesikiliza habari njema ya wokovu, yeyote atakayesikiliza Injili ya Yesu Kristo kwa maana ya maisha yake, kifo chake na ufufuko wake, atakayesikia na kuamini kwamba hiyo ndiyo kafara aliyoileta Bwana kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, ataokolewa na atapatanishwa na dhambi zake zitaondolewa. Kwa njia hiyo atakuwa mtu anayestahili wokovu. Na kwa kuwa mbinguni ni mahali halisi pa kiti cha enzi cha Mungu, Yohana anaonyeshwa kiti cha enzi cha rehema kikiwekwa na mmoja aliyeketi katika kile kiti ni mpatanishi wetu ambaye ni Yesu Kristo na mhukumu wa haki kupitia mambo mawili. Jambo la kwanza, kupitia hukumu ya upelelezi inayoendelea na iliyoanza tangu mwaka 1844. Tulijifunza katika somo lililopita kuona jinsi hiyo hukumu inavyoendelea na ilivyoanza mpaka leo. Maana kanisa la Philadelphia na kanisa la Laodikia ni kanisa linaloishi katika wakati wa hukumu ya upelelezi. Na tulipoona kanisa la Laodikia, hata maana yake ni kanisa maana yake ni hukumu.
Kwa wanadamu. Na kwa lugha hiyo tunaona ya kwamba kupitia hukumu ya upelelezi wanadamu wanaendelea kupatanishwa na Mungu kupitia hukumu ya upelelezi, lakini pia kupitia Injili aliyoituma Mungu kupitia wanadamu, inayohubiriwa na wanadamu, wanadamu wanaendelea kupatanishwa. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na lile fungu la 20, anasema ya kwamba basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Wanadamu wamehusishwa katika mpango wa wokovu. Mungu anasihi kupitiwa vinywa vyake. Wakati unaposikia wahubiri mbalimbali wakikuhubiri kupitia neno la Mungu, Mungu anatamani usikie, maana wametumwa na Mungu kuhubiri mbele zako. Na ndiyo maana hili fungu linasema ya kwamba wao ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, na ni kana kwamba Mungu anasihi kupitia vinywa vyake. Maneno ya Mungu yanayopita kwenye midomo ya wanadamu wanaohubiri katika kona zote, lakini wale wanaohubiri kulingana na neno la Mungu, kufuata Biblia inavyoelekeza, anasema ya kwamba hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu ameichagua kwa ajili ya kuwahubiri watu na kuwapatanisha naye. Na tunapatanishwa na Mungu kwa kadri tunavyoisikia Injili ya Mungu na kuiamini. Kwa hiyo kupitia upatanisho wa Kristo kwa njia ya Injili, anatamani kwamba wanadamu wahudumiane wao kwa wao. Kwa hiyo mahubiri yanayoendelea, mafundisho ya neno la Mungu yanayoendelea, kusudi lake kubwa ni Yesu kuongea na wewe kupitia wanadamu wenzako, akikuambia neno lake ambalo ukilitii na kuliamini utaokolewa. Ukisoma pia kitabu kile cha Luka ile sura ya 13 na lile fungu la 6 hadi la 9, Yesu alipokuwa anatoa mifano, miongoni mwa mifano aliyoitoa ni mfano huu tunaoupata kwenye hicho kitabu. Kianzia fungu la 6 anasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Na fungu la 7 anasema, akamwambia mtunza wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo uukate. Tunapokuwa tunajifunza habari za upatanisho wa mbingu kwa mwanadamu, Mungu anaendelea kutuhudumia kupitia hukumu ya upelelezi, lakini pia kupitia Injili ambayo ametupatia. Na anapowatuma watu kuhubiri, anapowatuma watu kuwaendea wengine, ni njia ya kuwavuta kwake wapate usikivu wa neno lake ili nao waokolewe. Mfano huu aliyoutoa wa mtini ni kwamba anapokuangalia wewe mwanadamu, anapowaangalia wanadamu, sheria inadai kwamba huyu mwanadamu ambaye anahubiriwa habari za Mungu na hapokei, anastahili kifo. Sheria ndivyo, na tulijifunza ya kwamba sheria za Mungu huwa sio za kuokoa, ila ni za kutuonyesha dhambi. Na kwa sababu Kristo alikufa kwa niaba yetu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sheria inapokuonyesha dhambi, unapaswa kwenda kutubu. Sasa miaka mitatu, mfano uliotolewa hapa, huyu bwana anakwenda anakuta ule mtini uko pale umestawi, lakini hauzai matunda, na shauri lake ni kwamba ukatwe, maana unaharibu ardhi, unachukua mbolea yote, lakini hata miti iliyo chini yake inapata kivuli, haizai vizuri, na sasa wenyewe nao hauzai. Anaamuru kwamba ukatwe, lakini neno linalotamkwa ni kwamba acha mwaka huu nao nitaupalilia. Huyu mtunza shamba la watu wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo anasema ya kwamba acha mwaka huu nao nitaupalilia, niutilie samadi. Basi ukizaa matunda sawa, usipozaa ndipo utakapokatwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, neno la Mungu linatuambia ya kwamba tuko kwenye kipindi cha hukumu ya upelelezi, Na yamkini jina lako linapofikiwa au majina ya watu wanapofikiwa, Yesu anawapa nafasi ya kuhubiriwa, na nafasi hiyo ya kuhubiriwa ni kama inatia mbolea na kuleta uamsho ndani yao kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo mlango wa wokovu uliofunguliwa kwa watu wote kwa njia ya Injili inayohubiriwa kupitia huduma ya hukumu ya upelelezi inayofanyika, anatamani wanadamu wapatanishwe na yeye. Na ni kwa sababu Injili huambatana na hukumu. Ukisoma kile kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 2 fungu la 16, Paulo alisema ya kwamba katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu. Injili inapohubiriwa, habari njema inapohubiriwa kwa watu, ambao ni mlango, ni ule mlango uliofunguka, ni pamoja na mlango wa Injili. Injili inapohubiriwa kwa wanadamu, wanapopokea, wanaposikiliza maneno ya Mungu, wanapaswa kuyaamini, maana Mungu kwa njia hiyo anawafikia watu wake. Na miongoni mwa maneno ambayo Yesu amewahi kuyatamka alipoulizwa juu ya hatima ya ulimwengu, kama kipindi chetu hiki tunatarajia ujio wake, alipoulizwa habari ya hatima ya ulimwengu kwamba dalili zitakazoonyesha ya kwamba ulimwengu unafika mwisho, miongoni mwa dalili alizozitoa ni pamoja na Injili kuhubiriwa. Injili ya kweli itahubiriwa kupitia mahubiri ya hadhara, kupitia watu nyumba kwa nyumba, kupitia vyombo vya habari, na itakuwa inaonyesha ni dalili ya mwisho wa kabla Yesu hajaja mara ya pili. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 na lile fungu la 14, alipokuwa akionyesha moja ya mambo ya dalili za siku za mwisho, alisema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kabla habari njema haijahubiriwa kwa ulimwengu wote, kwa kila mtu aelewe, ule mwisho tunaoutazamia wa kuja kwa Yesu hautakuja. Kwa hiyo habari njema inayohubiriwa leo, habari njema zinazohubiriwa katika kona mbalimbali zinatangaza ujio wa Yesu mara ya pili. Mara amesema ya kwamba habari njema hii nayo itakapohubiriwa itakuwa ushuhuda. Kwa hiyo wanadamu wamefunguliwa mlango wa pekee sana, mlango wa Injili inayohubiriwa kwa kusudi la wokovu wao. Na unajua hili fungu tulilosoma hapa limeonyesha ya kwamba habari njema hii itahubiriwa kwa ulimwengu wote ili iwe ushuhuda. Shahidi ni mtu anayeweza kukushuhudia ukapona au ukapotea. Na unaweza ukashangaa Injili inahubiriwa ulimwenguni kote, watu wanahubiriwa, wanaonyeshwa ukweli jinsi ulivyo, na bado wanakataa. Hiyo siyo shida. Kitu kinachohitajika ni kwamba ihubiriwe na watu wamepewa kuchagua. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini amechagua kuhukumiwa. Lakini lazima habari njema ihubiriwe. Kwa hiyo miongoni, sehemu muhimu sana ya mlango uliofunguliwa mbinguni ni mlango wa Injili, kwamba Injili ihubiriwe ulimwenguni kote na watu wafundishwe, waelekezwe ya kwamba habari ya wokovu, namna watu wanavyookolewa kwa kumwamini Kristo, watu wataokolewa. Kafara ya wokovu ni kupitia Yesu Kristo. Hakuna namna nyingine ya wokovu ambao umechaguliwa isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Unaposoma sura hiyo ya 4 lile fungu la 3 na la 4, anasema naye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yashipi na akiki, na upinde wa mvua ukikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na fungu la 4 anasema na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu. Hapa utaona mafungu mawili haya, fungu la 3 na la 4, likituonyesha madini kama yasipi, ya akiki na madini mengine. Haya madini yanawakilisha Ni vitu vinavyowakilisha adhama ya Mungu na utukufu wake. Kwa mfano madini ya zumaridi. Madini ya zumaridi yanaweza kuwa na rangi mbalimbali, lakini muonekano wake unaoonekana katika namna fulani ya kuvutia ni ishara ya utukufu kwa Mungu. Ni Mungu mtu, ni ishara inayoonyesha kwamba Mungu ametukuka. Ni Mungu ambaye hana cha kufananishwa. Ni Mungu anayevutia kwa watu. Na kitendo hicho cha Mungu kuhusishwa na madini kinawakilisha utukufu wa Mungu na thamani yake, uthamani wake na namna ambavyo hawezi kufananishwa na vitu vingine. Na wanadamu wamekwenda mbali kiasi cha kujifananisha na Mungu. Na mtu mmoja amewahi kujiita kwamba yeye ni Mungu Zumaridi, na alichukua katika fungu hili. Lakini kusema kweli hakuna mtu anayeweza kuwa Mungu badala ya Mungu wa mbinguni, hapa duniani wala mbinguni. Mungu mwenyewe anasema yeye hakumpa enzi mtu yeyote duniani. Kwa hiyo madini yanayotajwa katika mafungu hayo yanawakilisha tu adhama ya Mungu na utukufu wake, kuonyesha jinsi alivyo. Na kama ilivyokuwa kwamba upinde wa mvua ni mchanganyiko wa miali ya jua na manyunyu ya mvua, upinde wa mvua unawakilisha mchanganyiko wa uadilifu na rehema vinavyoonekana katika msalaba wa Kristo. Maana msalaba ndio utukufu wa mbinguni. Kwenye mafungu hayo tumeona ya kwamba ulionekana kile kiti cha enzi kimezungukwa na upinde wa mvua. Na huo upinde wa mvua, kama unavyofahamu, sayansi za kawaida zimekwisha kugundua ya kwamba maji yanapokutana na mwanga na miali ya jua katika kona fulani yanatengeneza upinde wa mvua, na ni mchanganyiko wa maji au manyunyu ya mvua pamoja na miali ya jua. Hivyo hivyo mchanganyiko wa uadilifu wa Yesu pale msalabani na rehema yake ambayo aliifanya kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu ndicho kinachowakilishwa hapo. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na lile fungu la 18 anasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Maana katika msalaba ndipo kuliko na fadhili na kweli vimekutana hapo. Ukisoma Zaburi 85 fungu la 10 anasema fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza juu ya kafara ya Yesu pale msalabani, inafunuliwa katika sura hii ya 4 kupitia upinde wa mvua kwamba Yesu alikuwa mwadilifu. Alikuwa mwadilifu kiasi ambacho aliamua kufanana kabisa na mwanadamu na akatii hata sheria zingine zilizokuwa zimewekwa na wanadamu. Akawa mnyenyekevu. Kisoma kitabu cha Isaya 53 kinatabiri unyenyekevu aliokuwa nao. Alikuwa na unyenyekevu wa kujishusha kutoka katika namna ya kutukuzwa, akavaa ubinadamu ambao ulimfanya apelekwe hata msalabani kama kondoo anayekwenda kuchinjwa. Na kitendo kile cha kifo chake pale msalabani kikaleta ukombozi kwa mwanadamu. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu kufa msalabani ndiyo suluhu pekee ya kuondoa dhambi ya mwanadamu ambayo ilikuwa na lengo la kumfisha milele. Yaani mwanadamu alikuwa ametenda dhambi ambayo angelikufa asingekuwa na nafasi ya kufufuka tena. Na kitendo kile kinakuja kupata suluhu kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo peke yake ndiye aliyeleta ukombozi kwa mwanadamu, na kifo chake pale msalabani ndicho kinacholeta usalama kwa mwanadamu anayemwamini. Sasa na ndiyo maana Paulo alipokuwa anauzungumzia msalaba anasema ya kwamba kwa sababu neno la msalaba wakati fulani linapotajwa kwa wengine, kwa hao wanaopotea wanaona ni upuuzi, lakini kwa wale watakaookolewa ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Kwa hiyo msalaba ni kitu cha muhimu sana kinachofunuliwa pia katika kitabu hiki kupitia upinde wa mvua, kwa maana ya uadilifu uliokuwa ndani ya Yesu Kristo pamoja na rehema alizozifanya, rehema za pekee sana zilizoleta wokovu. Ukiendelea kusoma kitabu hicho cha Zaburi 85 fungu la 7, kusudio la Yesu kupitia manabii hawa kama kina Daudi anasema, E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Yaani wokovu wa mwanadamu Unakuja baada ya rehema za Kristo ambazo zimefanyika pale msalabani. Na fungu la 8 anasema, na nisikie utakavyosema Mungu Bwana, maana nitawaambia watu wake amani, naam, na wataua wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukao katika nchi yetu. Na fungu la 10 ndilo limesema, fadhili na kweli zimekutana, na haki na amani zimehusiana. Fungu la 11 anasema, kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Mpango wa Mungu kwa wokovu wa wanadamu, yani mbingu zinashughulika na wokovu wa mwanadamu kana kwamba hakuna kitu kingine cha kushughulika nacho. Yaani kule mbinguni mbingu zinachungulia mwanadamu, zinachungulia wokovu, na Mungu anawatafuta wanadamu kwa namna zote awarejeshe katika njia ya wokovu. Hasa rehema hizo zilizofanyika pale msalabani na fadhili alizozileta zilizobeba uadilifu ni vitu vya pekee sana vinavyofanya mwanadamu apate haki ya kuokolewa. Na katika mafungu hayo pia tumeona wazee 24 wakitajwa. Hawa sio malaika, kwamba ni malaika walioko mbinguni. Hawa wazee 24 ni wazee, ni wazee kama wazee. Na maana ya wazee, ukisoma kwenye maandiko, maana ya neno mzee lina maana ya wadhifa au cheo cha mtu fulani ambaye Mungu anaamua kumpa wadhifa, cheo. Ndio maana unasikia Biblia inataja kuna wazee wa kanisa. Hawa sio wazee kwa umri, hawa ni wazee ambao wamepewa nyadhifa za kuongoza kanisa. Kwa hiyo hawa wazee 24 ni sio wazee kama wazee kwamba na mbinguni kuna wazee waliozeeka, lakini ni wazee katika wadhifa waliopewa na Bwana. Na hawa sio malaika. Mbinguni viumbe waliopo wengi ni malaika, lakini hawa wanaotajwa hapa sio malaika, sio watu ambao wameumbiwa mbinguni. Na hawa wanaonekana kuwa na taji ya dhahabu. Na taji yoyote, unapoona taji imetajwa mahala popote, ni ishara ya ushindi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walishinda. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ile fungu la 10, ukasoma na sura ya 3 fungu la 11, ukasoma pia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na ile fungu la 8. Paulo anapozungumzia taji ya ushindi, ana maana ya kwamba kuna vita vimetokea, umepambana na sasa umeshinda. Sasa ingawa wafu wote kulingana na kitabu kile cha Yohana sura ya 5 na fungu la 28, wafu wote wako makaburini, na ndipo siku moja Yesu anasema parapanda italia na wafu watafufuliwa. Lakini hawa wanaotajwa hawa ni watu waliokuwa wamekufa halafu wakafufuka tena. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 27 na lile fungu la 50, anasema naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Pale Yesu alipokuwa anakata roho msalabani, alipaza sauti kwa nguvu na ndipo akakata roho. Na fungu la 51 anasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, na nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Na fungu la 52 nasema ya kwamba makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka katika makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Yaani wakati Yesu anakufa pale msalabani, kuna kitu cha ajabu kilitendeka kinachotajwa na maandiko hapa. Watakatifu waliokuwa wamekufa na aliowakusudia kuwafufua kama malimbuko walifufuka wakati miamba ilipokuwa inapasuka. Yaani kifo cha Yesu pale msalabani kilisababisha tetemeko la nchi nzima, kilisababisha dunia yote ikatetemeka, miamba ikapasuka, hata hekalu lililokuwa linatumika kwa ajili ya upatanisho, pazia lililokuwa linatenga kati ya patakatifu na papatakatifu muno lilipasuka kutoka juu mpaka chini. Na hata wanyama waliokuwa wanatolewa kafara, mnyama aliyekuwepo alikata kamba akakimbia akatoka. Na kitendo cha kifo cha Yesu kilifanya mageuzi makubwa katika mpango wa wokovu. Maana kifo cha Yesu pale msalabani ndicho kifo kilichokuwa mbadala wa kifo chetu cha milele, na kitendo cha kufa kwake kikaleta ukombozi kwa kila kitu na kuvunja mipango mingine yote iliyokuwa inamwakilisha ikaondoka. Sasa kwa sababu hiyo, wafu wazee 24 wanaotajwa hapa ni wale ambao walifufuka. Yesu aliwachagua maalum, maana anawafahamu vita waliopigana ili awachukue kama malimbuko ya kwanza. Malimbuko ya kwanza ya ufufuo. Na walipofufuka waliingia mjini, wakawatokea na watu wakawaona, wakawatambua, na baadaye ndipo wakapaa mbinguni. Na kitabu cha Waefeso sura ya 4 na lile fungu la 8 nasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Ukisoma kuendelea, Yesu ndiye anayetoa vipawa na karama mbalimbali. Kwa hiyo alipokuwa anapaa, alipaa nao, akaenda nao mbinguni. Na hawa watu wanaoitwa wazee 24 ni hawa ambao Yesu alipaa nao kwenda mbinguni. Na hawa wanajua, wao wenyewe wanajua kwamba stahili yao ni ya Kristo, na ndiyo maana wanasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 4 fungu la 10 na la 11 kwamba ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, unastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwamba Yesu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Wanampa utukufu, wanamsujudia na kumtukuza na wanamwabudu kwa sababu wanajua wao wanastahili kwa sababu ya uwepo wake, na wanampa Mungu utukufu wa hali ya juu na kutangaza kwamba yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anayestahili kupewa sifa, yeye ndiye anayestahili kupewa utukufu kwa sababu kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Unajua, watu huwa wanadhana nyingi kumuhusu Yesu. Wanapomuona ameuvaa ubinadamu kuja kutukomboa, wanadhana nyingi ambazo hazina msingi kwenye Biblia, lakini Yesu anatajwa kama muumbaji wa mbingu na nchi. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza, kitabu cha Yohana sura ya kwanza ukaanzia lile fungu la kwanza, nasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hivyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani unajua, unapotazama mbingu na nchi unazoziona, vitu vya ajabu na visivyo vya ajabu, muumbaji wa hivyo vitu ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye aliyeumba vitu vyote. Na ukisoma fungu la 14 anasema ya kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, naye nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kabla Yesu hajauvaa ubinadamu, ni neno lililoumba, ni nafsi katika neno, na neno lilikuwa ni nafsi ambayo kama likitamkwa linatenda kile kilichotamkwa. Kwa mfano aliposema na iwe mbingu, mbingu inatokea. Lile neno linaloumba, huyo ndiyo baadaye alifanyika kuwa mwili akaja kutukomboa. Huyo ndiye alifanyika akauvaa ubinadamu akaja kutukomboa. Kwa hiyo wanaposema ya kwamba unastahili wewe uliyeviumba mbingu na nchi, wanamtukuza Yesu aliyewafufua kutoka katika kaburi walilokuwa wamekufa na kuzikwa. Wanatambua kwamba yeye ndiye anayestahili. Wao wamepata neema, wao wamepata rehema. Ni rehema za Mungu, ni fadhili zake, wala hakuna walichofanya kufanya hivyo. Na ndivyo itakavyokuwa hata kwa watakatifu watakaofika mbinguni. Watakatifu wote watamtukuza Yesu, watainua sauti zao na kumsifu kwa sababu ukombozi wameupata Kupitia kwao. Kwa hiyo hawa wazee 24 sio malaika, lakini ni wale watakatifu ambao Yesu alichagua kwenda nao, aliwachukua kama malimbuko. Na hii inathibitisha jinsi ambavyo wanadamu tunaoishi duniani hatupaswi kuishi kwa hofu. Tujue ya kwamba iko siku moja hata kama umelala mauti utafufuliwa tena. Wazee hawa 24 yaweza kuunganisha kina Musa na Eliya waliotangulia, lakini wengine ni wale aliofufuka nao, wakati anakufa miamba inapasuka, makaburi yakafunguka, wale waliopewa neema ya kufufuka hao baadaye alipaa na kwenda nao mbinguni. Kwa nini kuna hao wazee 24 kama makuhani huko mbinguni? Ni kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 24, ni sura ndefu, 24 kuanzia fungu la kwanza hadi la 18, utaona makundi 24 ya makuhani waliokuwa wakimsaidia kuhani mkuu kwa ajili ya upatanisho wa wanadamu, kuwasaidia wanadamu kupatanishwa na Mungu. Ingawa ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka, lakini ni huduma iliyokuwa imepangiliwa. Makundi 24 wa makuhani, uzao wa kuhani, walikuwa wanamsaidia yule kuhani mkuu kuhakikisha ya kwamba kila anayehitaji upatanisho katika Israeli anapatanishwa. Na hawa wazee 24 kazi yao sasa kule mbinguni ni kumsaidia Yesu katika huduma za hekalu, kama vile tunavyoweza kuona mahakama zetu zina hawa maasesa, watu ambao wanamsaidia hakimu kwa ni kuangalia hukumu inavyofanyika na kadhalika. Na ni kwa kuwa wao walipata kuwa wadhambi na wanyonge kama ambavyo na sisi ni wadhambi na wanyonge. Hawa 24 wamepitia uzoefu wa kibinadamu, wameishi maisha ya kibinadamu. Kuna wakati walitenda dhambi lakini wakatubu na wakasamehewa. Kwa hiyo wanapokuwa katika huduma hiyo wakishirikiana na Yesu, Yesu sio kwamba anawategemea wao, lakini wao wanashuhudia kile ambacho hata kama mwanadamu ana udhuru. Kwa mfano kama katika hawa wazee 24 kuna mmoja aliyefanya dhambi ambayo wewe umeifanya, huna sababu ya kutoa udhuru kwamba hutakwenda mbinguni. Yeye yuko pale kukuonyesha ya kwamba pamoja na udhaifu ulio nao, pamoja na unyonge ulio nao, wewe naye unaweza ukatubu na ukaokolewa. Na ndio maana bidii kubwa, mlango ule uliofunguliwa ni mlango wa Injili, sawa, ni mlango wa maombi ya mahitaji ya kawaida, lakini pia na maombi ya toba. Kwa maana ya kwamba mtu akitenda dhambi anapaswa kutubu na kuachana na hiyo dhambi, na hicho kinakufanya ustahili. Hawa 24 kuna wengi waliotenda dhambi na wakaenda na wakatubu, na sasa wanastahili kuwa mbinguni, akiwemo Musa. Musa ni mtu aliyewahi kutajwa kama ametenda dhambi, tena dhambi ya kumtendea Mungu mwenyewe, kuchukua utukufu wa Mungu, kitu ambacho hakiwezi kufanywa na malaika, kitu ambacho hakiwezi kufanywa na mtakatifu yeyote. Ni wanadamu tu walioasi na kuamua kuwa mawakala wa shetani ndio wanaoweza wakachukua utukufu wa Mungu. Lakini Musa alipojaribu kuchukua utukufu wa Mungu, hukumu iliyokuja kwake ni ya kifo, lakini baadaye rehema za Mungu zikampa nafasi ya kufufuliwa na kuishi tena. Na leo tunasoma katika Biblia ya kwamba Musa ni miongoni mwa watakatifu walioko mbinguni. Na hatupaswi kuomba kupitia hawa wazee 24. Hawa wazee 24 ni wanadamu kama sisi. Hatupaswi kuomba kwamba watuombee au wafanye chochote kwa ajili yetu. Wao wako pale kwa ajili ya huduma maalum ya kwenye hukumu hiyo ya upelelezi. Wana kazi wanaoshirikiana na Yesu. Na Yesu amewahi kusema tukishinda tukaenda mbinguni tutahukumu malaika, tutaketi katika viti vya enzi. Ndivyo neno lake linavyosema. Hii ni kwa sababu uokovu wetu hautegemei kwa mtu yeyote. Leo utaweza kuona watu wanadai kwamba waombewe na wafu. Wafu walio watakatifu wanasema watakatifu fulani tuombee. Huo sio mpango wa Mungu. Hata wale watakatifu walioko mbinguni sio wao wanaotuombea.
Anayetuombea ni Yesu Kristo, na sisi tunapoomba kwake na kutubu tunasamehewa. Maombi yako yanapaswa kwenda moja kwa moja mbinguni, na hatupaswi kuomba kupitia kwa mtu mwingine yeyote. Leo kumezuka dhana na mawazo ya kwamba hata kupitia kwa mama wa Yesu watu wa Yesu watu wanaweza kuombewa na Maria mama yake na Yesu. Huo sio mpango wa Mungu, kwa sababu unaposoma kile kitabu cha Matendo sura ya 4 na lile fungu la 12 anasema, wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine duniani, jina linalopaswa kupitia kwa hilo jina tuombe msamaha, kupitia kwa hilo jina tuombe mahitaji, kupitia kwa hilo jina tumtukuze Mungu, ni jina la Yesu Kristo. Hakuna jina jingine, hakuna jina hata la mama wa Yesu, hakuna jina la kuhani yeyote, hakuna jina la mtakatifu awaye yote, hakuna jina la mfu mtakatifu aliyekufa hapo zamani tunalopaswa kuomba kupitia kwake. Sisi mlango umefunguliwa wa kuomba moja kwa moja kupitia kwa jina la Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, na wala si kupitia wanadamu wengine. Sisi tumepewa dhamana ya pekee sana kwamba wokovu wetu utategemea maamuzi yetu wenyewe. Yaani ili niende mbinguni, ili niwe mtu wa kuokolewa, inategemea maamuzi yangu. Baba hawezi kunizuia, mama hawezi kunizuia, dada hawezi kunizuia, mtu kiongozi wangu hawezi kunizuia, hata mfalme hawezi kunizuia, mpaka mimi mwenyewe niridhie. Nikiridhia kwamba sihitaji wokovu inawezekana, lakini kama mimi siridhii, hata kama kutakuwekwa vizuizi kiasi gani, haviwezi kufunga ule mlango wa moyo ambao Yesu anasema ya kwamba nasimama katika mlango wa moyo wako nikigonga. Ukishamfungulia moyo wako Yesu Kristo akaingia, hakuna anayeweza kuufunga sasa, isipokuwa wewe tu ndio unaweza kumfukuza tena. Na ni namna ya ajabu sana. Mungu anataka hiari yako, Mungu anataka hiari yangu. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya wokovu, hakuna jina jingine la kuokolewa, hakuna maombezi kupitia kwa mtu yeyote isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Ndiyo, kuna ndugu zetu wanaotuombea wakiwa hai kwamba niombee na kadhalika, ni sawa, hayo ni maombi ya kawaida, lakini kwamba uombewe uokolewe, umeshakufa alafu uombewe utakaswe au kupitia kwa hao wazee 24 uombe kwamba wakuombee. Mungu anatamani mahusiano yako na yeye, maana alikuja kukukomboa wewe. Unajua, hakikuonekana kiumbe chochote mbinguni kinachoweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Hata malaika waliotamani kuja kufa kwa niaba ya Yesu haikuwezekana. Na kitendo hicho kinaonyesha ya kwamba Mungu aliyetukomboa tunapaswa kufanya mahusiano ya moja kwa moja bila kupitia kwa mtu yeyote mwingine, tuungane naye, maana hata hivyo alitupenda. Sasa kama alitupenda, kwa nini utafute mwakilishi anayekuwakilisha naye? Na hii inakuwa ni dhambi kuomba kupata msamaha kupitia watu wengine. Unapoomba kupitia viongozi wa dini, unapoomba kupitia wafu, unapoomba kupitia mama wa Yesu, unapoomba kupitia watakatifu wengine, hiyo inakuwa ni dhambi. Yaani kwamba Maria akusamehe au akuombee kwa mwanaye, hiyo ni dhambi ambayo imefichika ingawa wanadamu hawaifahamu. Kisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na lile fungu la 5 hadi la 11 kwenye sura hii tunapokuwa tunaimalizia, anasema hivi: na katika kile kiti cha enzi kuna toka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Hii ni msamiati ambayo tumewahi kujifunza, ikiwemo hiyo namba 7 ni ukamilifu. Kwa hiyo ni roho saba ni ukamilifu wa roho wa Mungu. Na fungu la 6 anasema, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo, kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na fungu la 7 anasema, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani ya wamejaa macho, wala hawakupumzika mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. Fungu la 9 nasema, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, na kuzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako na vilikuwako navyo vikaumbwa. Hawa wenye uhai wanne waliojaa macho mbele na nyuma ni akina nani? Hawa ni unajua kuna lugha zingine za mwanadamu, kuna lugha na mambo ya mbinguni ambayo mwanadamu akiyaona anaweza akakosa lugha ya kawaida ya kibinadamu ya kuyatafasiri. Kwa mfano, anapoona hawa malaika au masherafi hawa wenye uhai wanne wanaonekana wana macho kila mahali. Yaani ni mfano wa mimi hapa nimekuangalia, lakini unashangaa ukitokea nyuma sigeuki, ninakuona. Ni uwezo wa kuona wa ajabu sana. Kwa hiyo anapoona Yohana anapoona hawa watu wana uwezo wa kuona bila kugeuka, anaona kabisa ya kwamba wana macho kila mahali. Hiyo ni lugha ya kibinadamu, lakini inaonyesha uwezo wa kuona na kutambua na kuona vitu kwa namna isiyo ya kawaida. Na hawa wanaotajwa hapa bila shaka ni malaika. Ni miongoni mwa malaika ambao wamepewa fursa ya kuongoza ibada katika mbingu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 fungu la kwanza hadi la 3 anasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama masherafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Na fungu la 3 anasema wakaitana, kama ambavyo tumesoma, wakaitana kila mmoja mwenzake kwa kisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa hiyo hawa wanaotajwa kwamba wana macho kila mahali ni malaika waliopewa uwezo mkubwa, uwezo wa kutambua, uwezo wa kuona, uwezo wa kufanya chochote. Na wamesemwa na manabii wengi, hata Ezekieli pia. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 10 yote utaona, lakini unaposoma fungu la 8 la kitabu hicho cha Ezekieli anasema, kukaonekana katika makerubi mfano wa mkono wa mwanadamu chini ya mbawa yao, kila mmoja aliyekuwa na nyuso nne. Uso wa kwanza ulikuwa uso wa kerubi, na uso wa pili ulikuwa uso wa mwanadamu, na uso wa tatu ulikuwa uso wa simba, na uso wa nne ulikuwa uso wa tai. Kwa hiyo sio kwamba tu Yohana ndiye amewaona, manabii wengine nao kama akina Ezekieli waliwaona hawa watu, na ni malaika wa kawaida waliopewa uwezo. Wanaposema simba, ana maana, anaonyesha adhama na ujasiri na ushujaa wa simba. Ni tabia za simba, ujasiri na ushujaa na adhama walizo nazo simba. Ni ndivyo nabii huyu anavyoona kwamba anaonekana kama ana uso wa simba, lakini anaonekana ana mfano wa ndama. Ana maana ya utii na uvumilivu wa nguvu za maksai. Unafahamu maksai na kazi zake hata za kilimo na kadhalika, wana nguvu, hawachoki, lakini wana furaha kama vile ndama. Ndama unaweza ukashangaa anarukaruka tu, ukitafuta sababu ya kurukaruka ni kwa sababu tu yuko mbele ya mama yake na ameshiba. Na hawa wana nguvu za ajabu. Lakini pia ni mfano wa tai. Mfano wa tai unaotajwa, wanaona kama wanaona na wana uhodari wa kutazama Kwa upesi na uwepesi wa tai. Unajua tai anaweza kuona kwa mbali sana. Wataalamu wanaotafiti wamegundua ya kwamba anaweza kwenda mpaka juu mahala ambapo huwezi kumuona, lakini yeye huko anaona mawindo huko chini na anaweza kurudi kwa kasi akachukua mawindo yake, na anaweza wa kutulia kwenye upepo mkali bila kuruka, akatulia pale, akakaa akatulia. Sasa sifa zake zinaonekana kwa hawa malaika. Lakini pia mfano wa uso wa mwanadamu. Unajua mwanadamu ndio senta ya vita hii kati ya mbingu na shetani. Mtu anayepiganiwa ni mwanadamu. Mwanadamu Mungu amemfanya kuwa mtu wa pekee sana. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 8 fungu la 4 na lile fungu la 6, ni swali linaloulizwa na kila mtu. Malaika wanauliza, wanadamu wanauliza, shetani anauliza, mtu ni kitu gani hata umkumbuke na binadamu hata umwangalie? Yaani umemfanya punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Yaani unajua mwanadamu amekuwa kitu cha pekee. Ndio maana uso wake unaonekana, wale watu wanaonekana uso kama uso wa mwanadamu. Maana yake ni kwamba mwanadamu ndiye kiini cha pambano lililoko duniani na mbinguni. Ndiyo kiini hasa, ndiyo kiini cha na ndiyo kazi na malaika wanauliza, maana kila, yani ni kama shughuli baada tu ya kumtukuza Mungu na ibada mbinguni, shughuli inayofuata kila siku ni kuwaona malaika wanaokwenda huku na huku kuwasaidia wanadamu. Sasa anauliza, hivi huyu mwanadamu ni kitu gani mpaka umwangalie hivi? Unajua mwanadamu ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Unaweza ukashangaa hata mlevi unayeona huyu sianguke tu huko afe, Mungu analeta malaika na mlinda. Na unaweza ukashangaa hata mtu baada ya pombe anasema mimi nina uwezo wa kutembea hata kama nimelewa, napita kwenye miamba na miiba, lakini hatambui ya kwamba wapo malaika wanaoshughulika kumwepusha na shari zile, ili ikiwezekana siku moja na yeye apate nafasi ya kusikiliza neno la Mungu ili aokolewe. Kwa hiyo kwa sababu ya umuhimu wa mwanadamu, mbingu zote zinashughulika na mwanadamu ili aokolewe. Na shughuli kubwa kabisa inayofanyika kabla ya Yesu kuja mara ya pili ni namna ya kumuokoa mwanadamu. Na masayari wengine wanawaona malaika kwa maelfu wakishuka na kupanda, wanauliza mnatoka wapi, mnakwenda wapi? Kazi kubwa ni kwenda kuwahudumia wanadamu ili waokolewe. Na vita inayopiganwa ni vita ya shetani na vita ya shetani na Mungu inayopiganwa ni vita ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo kitabu hiki kinatuonyesha kwamba mlango wa wokovu umefunguliwa kwa watu wote, na mbingu ziko tayari kuhudumia mwanadamu yeyote anayehitaji wokovu. Na kinachohitajika kwako na kwangu ni kufungua mlango wa moyo wako ili Yesu aingie ndani yako kupitia neno lake, akae ndani yako, akuongoze ili upate ushindi wa kuokolewa. Kwa tunapofika mwisho wa kipindi chetu cha leo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikuambie tu kwamba mbingu zinatupenda, na wewe toa upendo wako kwa Yesu naye atakuokoa. Tufike mwisho kwa kuomba, nikualike tupate kuomba. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa nafasi uliotupatia ya kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba likawe chemichemi ya uzima ndani yetu. Tumeona upendo wako na mlango ulioufungua ambao hakuna mtu atakayeweza kuufunga, ni mlango wa wokovu. Injili inapohubiriwa inahitaji watu wako waipokee, waiamini, na kila atakayeamini ataokolewa. Tusaidie kuamini na kuishi maisha yatakayostahili wokovu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.